Yeah, James Orengo, the professor, the lawyer, the governor. Jamaa anaongea mind yake, jamaa anaongea kwa masomo yake, si amenunua masomo, amesoma, iko kwa mind. This is the lawyer, this is the professor. Hmm? This is the governor. Anaongea ukweli, si wale Gachagua, si wale Malala, si wale Koome, wanaongea vitu. Kitu anasema hapa, sikia. It is not only Kenyans who are on the streets. You go to France, Israel, people are on the street not to destroy but to get solution. Point clear, point taken, short and clear. Malala, Gachagua, Ruto, Kikome, sikieni point. It is not only in Kenya who are on the streets. You go to France and Israel. People are on the street not to destroy property but to get solution ya shida zao. Anasema clear and point. Si Kenya peke yake ndio watu iko kwa barabara au watu naandamana. Enda France, wanaandamana France, hali ya maisha imepanda. Enda Israel, wanaandamana juu prime minister anataka kuwa dikteta. Kwa hiyo wako kwa street wanaandamana. No, si kwa sababu wanaharibu mahali ya watu, wanavunja duka, wanaiba. Wanafanya hivyo kwa sababu ya kupata suluhu kwa mashida ambao wako nayo. So Gachagua, maandamano si kuharibu property. Sawa Gachagua, Ruto, maandamano si kuharibu property. Maandamano zimewekwa ile governor au ile president au ile kiongozi asikie maoni ya wananchi. Malala, maandamano si kuharibu property, ni watu kurepresent hoja zao kwa serikali. Kwa hiyo njia wakikuwa wengi, hiyo maandamano lilitoa president ya Sudan. Kikome, kombe oni kikombe oni kikombe, koma koma, IG police, IG police. Maandamano ni ya wananchi kupresent shida zao, si kuharibu property bila unawacha. Kobe wewe na gani? Wewe ni Meru ni Embu? Hebu niambie Embu wako na mahali gani hapo Nairobi unasema itaibiwa? Wao wako wapi Nairobi? Unatuambia hapa. Eh? So wako Embu huko. Wako huko Central wako wengi. Wewe unaambia wako hapa. Nani amesema maandamano ni kuiba property? Nani amesema maandamano ni destroy property ya watu? Wacheni propaganda, wacheni unafiki, wacheni mdomo ambayo ileweki. The professor amewaonyesha hapo dalili mzuri sana.